Karibu mtazamaji wa ITV Super Brand Africa Mashariki. Hapa ni jijini Arusha, na kubwa hii leo ni mkutano wa wataalamu na wanasayansi wa masuala ya mambo ya kale ambao wanakutana hapa kujadili masuala mbalimbali yanayohusiana na sekta yao. Mgeni rasmi ni Waziri wa Maliasili na Utalii, Mheshimiwa Balozi Pindi Chana, ambaye anaelezea mkutano huu unaweza ukaletaje tija kwa sekta ya utalii, lakini kwa Watanzania kwa ujumla wake.
Katika mikakati yetu ya kuendelea kutunza maeneo haya, kwanza tumeweka bajeti ya kutosha katika bajeti hii ambayo imepitishwa na Bunge na ipo katika mkakati wetu ni namna gani tutaendelea kutunza, iwe ni sehemu ya historia, sehemu ya tafiti, lakini pia tunashirikiana na taasisi mbalimbali ikiwa ni pamoja na universities, vyuo vikuu ambapo kuna faculty ambazo zinafundisha masuala haya ya mali kale. Kwa hiyo hiyo ni moja ya kipaumbele chetu kuona namna gani tunaendelea kuhifadhi, kutunza, watu waje kwanza kujifunza, lakini pia hata kuangalia kutalii. Na mkutano huu umekutanisha watafiti mbalimbali wa masuala ya masalia ya mali kale. Ikumbuke kwamba Tanzania ni hazina ya historia ya masuala haya ya masalia ya mali kale, ikiwa ni pamoja na mali kale. Tanzania tunakumbuka kule Tendaguru tuligundua mjusi mkubwa dinosaur. Tanzania tumegundua fuvu la Zinjanthropus. Haya yote yanaleta utafiti, taarifa mbalimbali kuhusiana na masuala ya masalia ya kale. Pia tunazo nyayo za watu wa kale. Tuna maeneo mbalimbali ya kutembelea kuhusiana na masuala ya masalia ya kale na mali kale. Kwa mfano kule Olduvai Gorge, na tuna maeneo mengine mengi sana ambayo sasa hivi tunaendelea kuyadocument, na kadiri siku zinavyozidi kwenda wataalamu hawa wanazidi kugundua masuala mbalimbali ya mali kale. Ndani ya bilioni 620 bajeti yetu ya mwaka huu, pia ndani yake pia kuna masuala ya antiquities, masuala ya mali kale.
Mkutano huu unahudhuriwa na wataalamu na wanasayansi wa fani mbalimbali za masuala ya mambo ya kale ambao nao wanazungumzia zaidi kitu gani kikubwa kinachoweza kupatikana kupitia mkutano huu.
Mimi ni Profesa Jackson Njau, nafundisha chuo kikuu cha Indiana, Marekani. Huu mkutano sio mara ya kwanza kufanyika. Ni muunganiko, ni jumuiya ya wanataaluma wa mambo ya kale, jiolojia, ambao wanafanya utafiti zao hapa katika bonde la Ufa kuanzia Ethiopia, Kenya na Tanzania. Na kama mnavyofahamu, Tanzania tuna site nyingi zenye masalia ya zama ya malikale ikiwa ni pamoja na Olduvai Gorge na Laitoli. Sasa huu mkutano, hii jumuiya ilianza mwaka 2007 na ilianza Kenya, mjini Nairobi, ilikuwa na wajumbe tu wachache, na baada ya hapo tuliona kuna umuhimu kwa wanataaluma wa Kiafrika, wanasayansi wa Kiafrika tuwe na jumuiya yetu kama nchi za nje zilivyokuwa na jumuiya zao ambazo ni kubwa sana za wanataaluma wa hii fani. Afrika tulikuwa hatuna, labda South Africa peke yake. Kwa hiyo hii jumuiya ni ya kipekee ya kwanza kabisa East Africa au mashariki mwa Afrika, kutokana na masilahi yetu na historia yetu. Kwa hiyo tumeianzisha, na mkutano wa kwanza baada ya Nairobi tulifanya unaofuata ulifanyika Arusha hapa hapa mwaka 2009, ukafuatiwa na mkutano mwingine Mombasa 2013, alafu tena Dar es Salaam 15, 17 Ethiopia. Nimesahau 2011 ilikuwa ni Addis Ababa Ethiopia, na 2019 Nairobi. Wakati huo sasa ndo baada ya hapo COVID, uviko ukatupiga mkondo hapo, na ndo tukaiahirisha. Ilikuwa tena tufanye 21 mwaka jana, tukaiahirisha mpaka mwaka huu. Sasa tija kubwa kama nilivyosema, kwanza sisi wa Tanzania, tuseme wa Tanzania au wanasayansi wa East Africa, katika jumuiya kubwa ya taaluma zetu, mikutano yake inafanyika Ulaya na Marekani. Na kwenda Marekani sio kitu rahisi, ni gharama kubwa. Hii mikutano yenyewe ni gharama kubwa, kwa hiyo inatutenga especially hawa wanazuoni wa Kiafrika. Kwa hiyo wanatengwa, hawahudhurii, ingawa mikusanyo inayoripotiwa huko ni inatoka kwetu. Kwa hiyo hii inatupa fursa sasa kuileta mikutano East Africa au Afrika Mashariki. Inakuwa rahisi sasa kwa wenzetu, utaona kuna Waethiopia, wa Kenya na Watanzania kwa wingi zaidi hapa, kwa sababu huko hapa Arusha.
Kwa hiyo inakuwa ni rahisi kwao sasa kuhudhuria katika hii mikutano ambapo wale scientists mabingwa kabisa katika hii fani wanakuja hapa. Kwa hiyo inauleta mkutano karibu na wanataaluma wetu kutoka vyuo vikuu, kutoka idara za mambo ya kale, wizara, wanawaona sasa hawa watu wanasoma tu majarida yao ambayo yanachapishwa nchi za nje, na ni ghali. Hata majarida kuyapata hapa nchini ni ghali, lazima ununue, na unaweza jarida moja inaweza kuwa dola 300. Sasa utanunua majarida mangapi? Lakini hao wakija wakitoa hizi presentation kama tutaziona kwa siku tatu, wanatoa ripoti zile ambazo inatokana na utafiti wao. Kwa hiyo hiyo ni tija kubwa na inatusaidia sana sisi, badala ya kwenda nchi za nje tunafanya mkutano hapa hapa.
Suala la nyayo za Laetoli likaibuka katika mahojiano na wataalamu hawa ambao wanazungumzia ni namna gani zinaweza kuleta tija kwa Tanzania lakini na kwa sekta ya utalii kwa ujumla wake.
Dr. Charles Sanane ni mwanazuoni wa paleontolojia. Nimefanya tafiti nyingi sana kwa karibu miaka 40. Nataka kusema kwamba kwanza zile nyayo za Laetoli ni miaka milioni 3.5, karibu milioni 4. Kuhusu mambo ya nyayo, kama alivyosema Rais, ni masuala ya kisera na utaratibu, lakini nipenda kusema kwamba zile nyayo zimehifadhiwa hivyo baada ya kufanya majaribio. Ukifika Oldupai kuna zege walitengenezea nyayo za tembo, kwa sababu nyayo zilipatikana za viumbe vingi wakiwepo za madamu. Sasa wakajiuliza, huo mwamba una unene wa sentimita 10, lakini asili ya madini yake, yani nitrocarbonatite, inakatika katika. Je, wabebe wapeleke makumbusho? Kwa wakafanya mazoezi, experimentation, ndio wakachukua nyayo za tembo wakaweka Oldupai, hadi sasa yapo. Wakaona jinsi gani mwamba unavyo katika katika. Kwa zile nyayo za zamadamu wangezibeba saizi zisingekuwepo. Kwa kumetakiwa utaratibu mzuri wa kufanya utafiti na kuweza kuandaa vihifadhiwe hapo hapo. Nasema hivyo kwa sababu gani? Australia wana makumbusho kama hiyo, tunaita in situ, hapo hapo ya nyayo za dinosaria.
Mimi naitwa Emmanuel Kesi. Ni mhadhiri Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, kitengo cha archaeology. Nafurahia sana kwamba mmeweza kuibua hili swali, lakini nafikiri labda kwa namna moja au nyingine mnaweza kusema kwamba halijaeleweka vizuri. Naweza kusema kwa mfano unaposema zile nyayo tunasema ni za miaka milioni 300.6. Na ukitoka hapo ambazo kihistoria tunasema zile ni muhimu sana kwa sababu huko mwanzo kabla zijagundulika watu walikuwa wanafikiri kwamba wanadamu wa kipindi kile labda walikuwa wanatembea kama unavyoona, kama nyani unavyotembea kwa miguu yote minne. Lakini baadaye zilivyogundulika za kipindi kama hicho, ndio tunakuja gundua kwamba binadamu walianza kutembea kama tulivyo sasa hivi miaka milioni 300.6. Mkiangalia jina la Homo erectus, kwa nini anaitwa Homo erectus? Unafikiri kwa sababu wanafikiri kwamba ndio yeye, kipindi hicho wanagundua kwamba yeye ndio alikuwa wa kwanza labda kuweza kusimama kama tulivyo. Lakini tunaona Homo erectus ni mtu ni wajuzi ukilinganisha na miaka 300 miaka. Hilo swala ambalo nilikuwa nazungumzia kwamba kwa nini hazijaletwa. Nafikiri nchi yetu bado ina nafasi kubwa sana kwa sababu kuna zile ambazo hizo tunazosema zifukiwa ni zile ambazo aligundua Leakey. Dr. Leakey, Mary Leakey nafikiri baada ya mume wake kufa nafikiri ndio walizifukua. Lakini siku za karibu, miaka karibu kama miaka 6 iliyopita nafikiri Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, nafikiri alikuwepo Dr. Masao. Sijui kama mshawahi kusikia Dr. Masao. Alifanya utafiti pale. Kuna sehemu ambazo alifanya utafiti wa archaeology maeneo ambayo yako karibu utafiti wa archaeology maeneo ambayo yako karibu na pale. Acho kugundua kwamba aligundua nyayo nyingine. Kwa hiyo manake tunayo nyayo ambazo ziko nje ya zile ambazo zimefukiwa. Kwa hiyo kitu ambacho sasa Tanzania ingeweza kufanya nafikiri ni kuweza kuzitumia hizo, kwa sababu tuna zile ambazo tayari zimefukiwa, tungeweza kutumia hizo ambazo sasa zimepatikana mpya zikawa wazi kwa ajili ya utalii. Na kwa namna hiyo nafikiri unapozungumzia nyayo za miaka, unajua miaka, hebu fikiria miaka 300, 3.6 million years, miaka mingi sana. Na baada ya hapo hakuna nyayo nyingine zinazokuja, ni baadaye sana binadamu ameshafanya maendeleo mengine Hakuna mahali ambapo kuna mfano ya aina hiyo duniani. Kwa hiyo nafikiri ni utajiri ambao tumeuweka ambao tunatakiwa tufanyie kazi. Kwa wale wenzetu ambao wanaelewa vitu hivyo, kwa kweli ni zaidi hata ya utalii wa wanyama, kwa sababu hakuna mahali pengine ambapo unaweza kuona hiyo. Kwa mfano nyumbu unaweza kumuona South Africa, unaweza kumuona huko, unaweza kumuona mahali pengine, lakini nyayo hizo ni hapa tu. Hizo za ziada ambazo zimefanywa nani, zimevumbuliwa siku za karibu, tungeweza kufungua hizo.
Kutoka hapa jijini Arusha, jina langu naitwa Asraji Mvungi wa ITV.